42 na mstari wa 22.
Isaya sura 42 mstari wa 22, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Haleluya. Kama unaandika, andika kurudisha vitu vilivyoibiwa maishani mwako. Kurudisha vilivyoibiwa maishani mwako. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22, anasema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna vitu kwenye maisha yako vimeibiwa, vimechukuliwa, vimekamatwa, vimenaswa mahali. Lakini kuna watu kwenye maisha yako wameibiwa. Yamkini ni ndugu, ni kwenye ukoo, ni familia. Kuna watu wameibiwa, kuna watu wametekwa, kuna watu wamenaswa mahali, kuna watu wamefichwa gerezani, na hakuna mtu anayesema rudisha. Bwana Yesu atukuzwe. Hakuna mtu anayesema rudisha. Tunaposema kuibiwa, shetani ni mwizi. Bwana Yesu atukuzwe. Shetani hakuumba kitu, hana kitu. Ukiona anajitapa manake ameiba. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ukiona hata anajitapia watu, ujue ameiba, hakuumba, hana kitu. Shetani ni mwizi. Na tunajua mtu mwizi kazi yake ni kuiba. Kazi yake ni kufanya nini? Kuiba. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, tusome pale. Yohana sura ya 10 na mstari ule wa 10. Yohana 10:10.
Yohana sura ya 10 mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Mwivi haji ila aibe na kuchinja. Kazi ya shetani ni kuchinja. Kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kuharibu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kazi ya shetani ni kukopi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni kukopi. Tukisema kukopi, ndio maana unaona wanamuziki wazuri, wenye kibali, wenye na sauti nzuri, wengi wanatumikia dunia. Maana yake ni nini? Mziki ni wa Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Mziki ni wa nani?
Wa Yesu.
Anayetakiwa kusifiwa na kutukuzwa milele ni Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini shetani ameiba kila kitu, amehamishia kwa watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani anakopi, anakopi, anaiba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana leo hii kuna watu mafanikio yao yameharibika. Kwa nini? Kwa sababu yameibiwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mtu afya imeibiwa. Watu wengine wameibiwa mpaka viungo vya mwili. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu hawana mikono, walizaliwa na mikono, lakini amepata ajali, amekatwa mkono. Watu wakasema, ni mipango ya Mungu. Ni bahati mbaya. Hamna bahati mbaya, shetani ameiba. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu ambao wamebadilishiwa hata figo. Kuna watu matumbo yao yameharibika. Kazi ya shetani ni kuiba. Kazi ya shetani ni kupanda uharibifu kwa watu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kupanda nini?
Uharibifu.
Kupanda nini? Ukisikia mtu ana kansa ya kizazi, maana yake shetani amepanda. Shetani ameharibu kizazi. Ukisikia mtu ana HIV, ana ukimwi, maana yake shetani amepanda uharibifu kwenye damu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo shetani ni mharibifu. Shetani anaiba yaliyo mema kwa watu, anaweka uharibifu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, shetani anateka. Kuna watu wametekwa, kuna watu wamekamatwa mateka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unajiuliza, kwa nini huyu mtu ni mlevi hivi? Imekuwa kuwaje? Mbona nimezaa mtoto vizuri, nimemlea vizuri, lakini amekuwa kahaba? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kumbe ametekwa. Hebu tusome Yeremia sura ile ya 30 mstari wa 16 na wa 18. Yeremia 30:16 mpaka 18.
Yeremia sura ya 30 mstari wa 16 hadi wa 18, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana Yesu. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema basi watu wakulao wataliwa. Kumbe kuna watu wanakula kwenye maisha yako. Kumbe kuna watu wanakula mafanikio yako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana unashangaa unalima, unafanya kazi, lakini hufanikiwi. Kumbe kuna mtu anakula kupitia wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema basi watu wote wakulao wataliwa. Nataka leo tutaenda kugeuza kibao. Yeyote ambaye alikuwa anafanikiwa kupitia wewe, tunaenda kupindua.
Amen.
Tunaenda kupindua.
Amen.
Lazima wewe ufanikiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yeyote aliyekuwa anakula kwako, anakula kupitia wewe. Biblia inasema wote wakulao. Yaani kuna watu wanakula kwenye mafanikio yako. Kuna watu wanaishi kupitia wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini anasema na adui zako wote watakwenda kufungwa, wale ambao hawakutakii mema, wale ambao wanataka kuona unalia kila siku, wale ambao wanataka kuona umeanguka. Biblia inasema leo tunaenda kuwafunga.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Leo tunaenda kuwafunga.
Amen.
Tunaenda kugeuza kibao kwao.
Amen.
Haiwezekani umeokoka, haiwezekani unamtumikia Yesu alafu maisha yako hapo hapo. Hapana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima tugeuze kibao. Lazima tugeuze kibao.
Amen.
Kila aliyekuonea, kila aliyesimama kwako, kila ambaye ni adui yako, leo tunaenda kuwafunga wao.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima utoke hapo ulipowekwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, kuna ndugu zako unawajua wamekamatwa, wengine kwenye ulevi, wengine ni makahaba, wengine kwenye uganga wa kienyeji, wengine ni washirikina, kila siku ni madawa, kila siku ni waganga wa kienyeji. Maanake wamekamatwa. Leo tunaenda kuwatoa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tunaenda kubadilisha uteka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda kuwateka nyara wote waliokuteka. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo. Kuna watu wameweka mawindo kwa ajili yako. Kuna watu wameweka nyavu kwa ajili yako. Kuna watu wametega mitego kwa ajili yako. Leo tunaenda kuhakikisha mitego yote iliyowekwa kwa ajili yako inawatega wao.
Amen.
Nasema hautaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tusome Zaburi 38 mstari wa 12.
Wanaoutafuta uhai wangu hutega mitego, nao wanaotaka kunidhuru hunena mabaya na kufikiri hila mchana kutwa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wametega mitego kwa ajili yako. Kuna watu wanatamani kukudhuru. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hivi unafahamu una maadui kuliko marafiki. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wiki hii nafikiri nilikuwa nawafundisha nikawaambia uwe makini. Uwe makini. Usitamani kila mtu akukubali. Usitamani kuishi mahali kila mtu akukubali, kila mtu akufurahie. Kuwa na marafiki wengi ni uharibifu kwako. Unaweza ukaangamia.
Amen.
Kwa nini? Tuna maadui kuliko Tuna maadui kuliko Kuna mtu ukipita tu umependeza, anang'ata meno, yaani afurahi.
Marafiki. marafiki.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jamani, ukiona mtu amependeza si unamsifie? Unafurahia?
Amen.
Unamwambia umependeza, si ndio?
Amen.
Kuna mtu ukipita mahali umependeza, umevaa tu mtego kwa ajili yako, na amuru wa mtego unase wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeyote aliyetega mtego kwa ajili ya watoto wako, na amuru wa mtego unase yeye kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe uwe salama kwa jina la Yesu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lakini Biblia inasema kuna watu wamefichwa kwenye magereza, hawaonekani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu hawaonekani. Unaweza ukajiuliza, hivi nina kasoro gani? Nina kasoro gani? Kama ni binti au ni kijana, unajiuliza nina kasoro gani? Mbona hamna mtu hata anayeniona? Kumbe wamekuficha. Kumbe wamekuweka gerezani. Kumbe wamepaka uso wako matope.
Amen.
Kumbe kila mtu anayekuangalia anakimbia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nasema Jumapili ya leo tunaenda kuhakikisha kila mtu anatoka gerezani.
Amen.
Liwe gereza la magonjwa lazima utoke.
Amen.
Liwe gereza la uharibifu lazima utoke.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Wangapi wako tayari kutoka gerezani leo? Wangapi wako tayari tubomoe na kuvunja makufuli kwa jina la Yesu? Kwenye hilo gereza lazima utoke.
Amen.
Nataka nikwambie, usipotoka maisha yako hayaendelei. Kuna vitu lazima uvirudishe kwako. Kuna vitu vimekamatwa vya kwako. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna vitu vimezuiliwa vya kwako. Kwa hiyo lazima virudi vyote. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jamani, wale walioenda gerezani, mfungwa akiwa gerezani haoni kinachoendelea duniani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alafu ukishawekwa gerezani manake maisha yako ndio yameisha hivyo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Huwezi sema naoa. Huwezi sema najenga nyumba yangu. Huwezi sema nanunua kitenge changu kile ninachokipenda. Huwezi sema napika chakula ninachokipenda. Gerezani hakuna uhuru. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Gerezani hakuna nini?
Watu watoke gerezani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Twende tusome Nyakati wa Pili sura ya 18 mstari wa 26. Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili 18 na mstari ule wa 26.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 8 sura ya 18 mstari wa 26, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Mkaseme, mfalme asema hivi, mtieni huyu gerezani, mkamlishe chakula cha shida na maji ya shida, hata nitakaporudi kwa amani. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hiyo gerezani chakula ni cha shida. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kila kitu ni cha shida. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima utoke gerezani. Mtu aliyefungwa gerezani hata akila anakula kwa shida. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome Isaya 42 mstari wa 7. Isaya 42 na mstari wa 7.
Isaya sura 42 mstari wa 7, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa watu gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Gereza ni giza. Gereza ni nini?
Ni giza.
Ni giza. Ndio maana magereza yote wamezungusha uzio. Mtu ambaye ni yuko gerezani, hamna gereza ambalo liko wazi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tena wanajenga ukuta mrefu kabisa ambao mtu hawezi kufanya nini? Kuruka. Gereza ni giza. Gereza ni kifungo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mchana wa leo ni tamanio langu, kila gereza, kila gereza kwenye maisha yako likatike.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Popote ulipowekwa, hilo gereza likatike na utoke.
Amen.
Lakini sio hivyo tu, wako ndugu zako wamewekwa gerezani, wa kusema rudisha ni wewe.
Amen.
Wa kuwanasua ni wewe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na mchana wa leo tutaenda kuwanasua yeyote aliyefungwa gerezani, tunaenda kumtoa.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yeremia 30:16-17. Yeremia 30:16-17.
Yeremia sura ya 30 mstari 16 na 17, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Basi watu wote wakulao wataliwa, na adui zako wote watakwenda kufungwa, kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa, na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Ehe.
Maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana Yesu, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye.
Ehe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema basi watu wote wakulao watafanya nini?
Wataliwa.
Wataliwa. Lakini mstari wa 17 anasema nitarudisha afya nami nitakuponya jeraha zako zote, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakusema ni Sayuni, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ukisikia mtu analalamika, kila ninapotembea wananichukia, kila ninapokaa wananichukia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nikiolewa nakaa kidogo tu, Naachika. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Umefungwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Uko gerezani. Maana yake ni nini? Umepakwa matope. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kila anayekutazama hakuna kibali. Ukiona mtu analalamika, kila nikiingia mahali kuzwa, kila nikiingia mahali nakaa kidogo tu amani inatoweka, jua hakuna kibali. Jua kibali chake kimefanya nini? Kimekamatwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na mchana wa leo tutaenda kuomba chochote ambacho kimechukuliwa kwenye maisha yako kirudi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maombi ndiyo yanayoweza kumfungua mtu. Maisha yetu yanategemea maombi. Usipoomba hakuna kupenya.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Usipoomba hakuna kupenya.
Penya.
Ukisoma Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 10, tusome pale Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, utaona Yesu anakuangalia wewe. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 10, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu anasema nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yesu anakutazama wewe. Wewe ndio unaweza sema rudisha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wewe ndio unaweza kubomoa. Haijalishi ni ngome gani kwenye familia, haijalishi ni ngome gani kwenye maisha yako, haijalishi ni kitu gani, lakini Yesu anakuangalia wewe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Chochote ambacho kimesimama kama jiwe kwenye familia, tunaenda kukibomoa.
Amen.
Lazima kibomoke. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Lazima kibomoke.
Bomoke.
Wokovu ni vita. Wokovu ni nini?
Ni vita.
Ni vita. Lakini maombi pia ni vita. Tunapoomba tunapigana na shetani, tunapigana na mizimu, tunapigana na wachawi. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana shetani hawezi achia kitu kirahisi. Shetani anaachia kitu kwa nini? Kwa nguvu, kwa kupigana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shetani anaachia kitu kwa nguvu, kwa kupigana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho shetani anaweza kuachia kirahisi. Lazima iwe nguvu. Ndio maana sisi maombi yetu si ya kimya. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maombi yetu mengi ni maombi ya kupigana. Haleluya.
Amen.
Ni maombi ya nini?
Ya kupigana.
Ya kupigana, kwa sababu katika kupigana ndio ushindi. Hakuna mtu anayeshinda bila kupigana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na vita ni kelele, vita ni nguvu, hakuna ustaarabu. Ndio maana ikitokea vita, hata kama wanatumia silaha, utasikia mabomu, utasikia kelele za bunduki, utasikia kelele za watu. Maana yake ni nini? Vita ni kelele. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Vita ni nini?
Ni kelele.
Lakini ni nguvu, hakuna ustaarabu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Na kwa maana hiyo leo tutaenda kurudisha kwa nguvu. Yaani lazima shetani aachie.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Anasema tangu sasa, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wafanya nini?
Wauteka.
Yaani kwa Yesu hakuna legelege. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna nini?
Legelege.
Hakuna kusema hey, Yesu atatenda tu, Yesu atatenda tu.
Mapigano. Ndio maana anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Yesu unapatikana kwa nguvu. Yaani ufalme wa Yesu maanake amani, uzima, mema, ni nguvu. Yaani maana yake kumnyang'anya shetani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni nini? Ni nguvu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uhuru unapatikana kwa vita, kwa kutumia nguvu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna watu wamekamatwa mahali, na wengine unawajua, na wengine ni ndugu zako, wa kusema rudisha ni wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kuna mambo yako hayaendi sawa, wa kupambana ni wewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wokovu ni nini?
Ni vita.
Ni vita. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndio maana mtu mwingine ukimuuliza imekuwaje umefanikiwa, akianza kuambia alivyopambana mpaka unashangaa. Maanake kila kitu ni kupambana. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Shetani hajawahi kuachia kitu cha mtu kirahisi. Hebu fikiria nyota iliyokamatwa inayoingiza mabilioni. Hivi ni rahisi kuiachia kiharaka haraka?
Hapana.
Yaani mwende tu mchawi, mwambie achia. Kirahisi tu. Maanake inahitaji nini? Inahitaji nini? Nguvu. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kuna vitu lazima uamue, useme hapana, lazima nitoke hapa, haiwezekani. Hapa nilipofungiwa lazima nitoke.
Amen.
Maamuzi yako kwako.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaweza kuamua kuinua hata ndugu zako kimaisha. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yaani una fedha nyingi za kugaia ukoo, lakini unaweza kuwatoa mahali kupitia maombi.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Unaweza kuwarudisha watu wamekamatwa. Usione mtu haowi, usione mtu hajaolewa, usione mtu amezalishwa tu ukafurahi. Kuna mahali mtu amekamatwa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mchana wa leo nataka tutaenda kurudisha kila kitu shetani alichochukua kwako. Lazima kirudi kwako. Hakuna mtu aliyeumbiwa umaskini.
Amen.
Hakuna mtu aliyeambiwa tembelea magari manne alafu wewe tembea tu na tembelea miguu minne alafu mwingine atembee tu na miguu miwili. Hakuna. Hakuna mtu aliyewekewa tu kwamba wewe utakuwa wa magari, wewe utakuwa wa shida. Hakuna. Hivi unafahamu, ukisoma Biblia vizuri, Biblia inasema Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka kwenye bustani ya Eden. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwenye bustani ya nini?
Ya Eden.
Ya Eden. Hivi kuna maana gani ya kumweka mtu kwenye bustani ya Eden? Bustani unaweza kutafakari. Bustani ni mahali pakoje? Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwanza panakuwa na matunda, pana ukijani mbichi. Unajua ukijani mbichi maana yake ukiona hali ya ukijani mbichi kabisa maana yake pana chakula. Hata mvua ikinyesha vizuri kila mahali panakuwa pa kijani, maana yake kuna chakula. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Hakuna ukame. Utakuta kuna maua, utakuta kuna maji, kuna maua mazuri, ni mahali pazuri. Maana yake ni nini? Hakuna mtu aliyeumbiwa shida. Hakuna mtu aliyeumbiwa ukame. Uwe ukame wa maisha, ukame wa ndoa, ukame wa kila kitu. Hakuna mtu aliyeumbiwa shida. Kila mtu Yesu alimuumba na kumleta duniani kusudi afurahie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana yake ni nini? Hiyo shida ulionayo sio ya kwako. Hiyo shida ulionayo umewekewa, lazima itoke. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima itoke. Lazima ifanye nini?
Itoke.
Lazima uwe huru. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Tusimame.